Ni mwombaji na naamini sana maombi, lakini kuna mambo ambayo sihitaji, yaani kuna pesa kweli nikitaka sihitaji niombe. Mungu amenipa mikono, amenipa miguu, lazima nikatafute kazi nifanye. Haleluya, haleluya. Imefika hatua walokole wengi tumeshamchukia Mungu. Tumeshamchukia nani? Mungu. Kwa Mungu hajibu maombi yetu. Mungu hajibu maombi. Mimi nimeomba miaka mingapi mpaka sasa hivi? Hii nimeomba Mungu anijibu mpaka yaani una hasira na Mungu. Haleluya. Tusimkasirikie Mungu kwa sababu uko ndani yetu kwenye ufahamu wetu. Sisi tuna akili. Mungu amekupa mikono kuanzia mwezi wa kwanza, eti mimi ni mama wa nyumbani. Juzi nilikuwa Kigoma. Mmoja wa mama ananiambia sisi ni kina mama wa nyumbani. Kwa hiyo sisi hatuna hela, sisi kina mama nyumbani. Mama wa nyumbani. Hii imesababisha ukiangalia, ukienda kwa walokole makanisani mengi, sasa mimi ni mtoto wa 11, sema amen. Mtoto wa ngapi? 11. Walokole wengi tunajua kuzaa sana, kwa sababu tunaamini kwamba Mungu aliposema zaeni mkaongezeke. Yeah. Kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Nisikilize, naomba nisikilize. Mama mwingine wakaniambia kwamba kule Kigoma, wakaniambia kwamba sisi kazi yetu tu ni kulea watoto, ni kuzaa na kulea watoto. Kwa waume zetu ndio wanapambana, wanafanya kazi. Sisi tunasubiria mume wangu alete nini? Kazi yangu ni kupokea mimba na kufyatua matofali ya watoto kila mwaka. Fyu, fyu, fyu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kazi yake yeye ni kupokea mimba na